Tunakuomba kwa rehema zako na amani, ili uweze kuwapa upendo wa milele daima na waweze kuona ufalme wa mbingu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba vile vile utujalie kutuimarishia mipaka ya nchi yetu, utupe upendo na amani wa Tanzania, tuendelee kuishi kwa amani. Bila amani hatuwezi kufanya lolote, ibada, kazi, pamoja na kutafuta maisha katika maisha yetu ya kila siku. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba vile vile umjalie afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpe hekima na busara katika kuliongoza taifa hili la Tanzania. Vile vile uwape afya njema wasaidizi wake wote, wape hekima na busara katika kutekeleza majukumu yao ya kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania.
Ili kwa kazi zao njema taifa letu liendelee kuwa na amani na umoja. Tunaomba wabariki, walinde na kuwatunza katika maisha yao yote na utumishi wao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Leo tarehe 25 mwezi wa 7 2023, sisi kama halmashauri ya wilaya Tanganyika, watumishi pamoja na wananchi wote, tunakumbuka siku ya mashujaa wetu ambao walifanya vitu vitatu muhimu katika nchi yetu. Kitu cha kwanza kilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaupigania uhuru wetu, wanautetea uhuru wetu na kuulinda uhuru wetu. Haya maneno matatu ndio maneno yaliyokuwa key, maneno ya mfano katika mashujaa wetu mpaka tulipofikia. Mashujaa hawa tunao ambao walikuwa ni machifu, kama tukiwa tunawakumbuka kina Mkwawa, kumbuka kina Kimweri, kumbuka machifu waliokuwa kina Mangi Meli na kadhalika. Walikuwa ni machifu waliopambana kuhakikisha kwamba tunapata uhuru tulionao, tunaulinda, lakini vile vile tunautetea, unaendelea kuwepo mpaka leo ambako sisi tunawakumbuka mashujaa hao. Kuna baadhi ya mashujaa wetu walipoteza maisha katika mapambano haya. Kwa nini imewekwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 7? Siku ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 1964 nchi yetu ndio ilianza kuunda jeshi la wananchi, na siku ile iliamua kutumika kama siku ya kuwakumbuka mashujaa wetu. Katika siku yetu hii ya mashujaa katika halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika, cha kwanza sisi kama kuonyesha ushujaa wetu na kuendelea kuuenzi, tutakuwa tuna zoezi la kuchangia damu katika eneo hili kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu ambao wanahitaji damu hii.
Unapokuwa una nchi lakini hauwezi kujitawala, hauwezi kuwa unafanya maamuzi yako wewe mwenyewe, alafu anafanya mwingine kwa maslahi ambayo wewe hayakupi tija, unalazimika kutafuta namna ya kujikomboa. Kwa swala la kuwa na mashujaa, tukubaliane kwamba walikuwa ni wale ambao ndani ya mioyo yao walidhamiria kuondoa ukandamizaji na unyonyaji ambao ulikuwa hauleti afya katika maisha yao ya kila siku. Tumeambiwa wapo waliofia kwenye mapambano, wapo waliouawa kikatili, lakini wapo ambao walipambana na mpaka wakafanikisha kuipata Tanzania iliyo huru katika swala zima la kisiasa, na kwa sababu pia zile njia ama vyanzo rasilimali mbalimbali ambazo zilikuwa zinabebwa na kupelekwa, lakini na rasilimali watu pia walikuwa wanapelekwa. Hao yote ndio maana tunaimba Julius Kambarage Nyerere alipambana na kuyakomesha. Sisi kama Watanzania sote kwa pamoja tuliopo hapa wilaya ya Tanganyika tunaungana na Watanzania wote kukumbuka siku hii maalum kwetu. Sasa leo katika nchi yetu Wanahitajika mashujaa wote wa Tanzania wote milioni 60 wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupigania na kupambania mageuzi makubwa na ukombozi mkubwa wa Mtanzania wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais anapambana kwa hatua kubwa kuwakomboa Tanzania kutoka umasikini kwenda katika maisha ambayo ni bora yakilinganishwa na maisha yanayopimwa katika viwango vya kimataifa. Na moja ya maeneo ambayo amewekeza sana ni kwenye elimu, tukifahamu kwamba hata wale mashujaa ufahamu na elimu aliyokuwa nayo ndio iliwasaidia katika kupigana kuondoa ukoloni na ukandamizaji. Leo vijana mlioko shuleni mna kazi kubwa ya kufanya kupambana kuondoa ujinga katika mazingira ambayo miundombinu imewekwa vizuri, ili ninyi wenyewe mje kuwa mashujaa wa vita vya kiuchumi katika taifa letu. Nitumie fursa hii kuwaasa wanafunzi, kuwaasa wazazi, kuwaasa walezi, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kupambana kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutuelekeza. Lakini kubwa sana, tuiona dhamana ya kusimamia fedha za serikali, lazima tujitathmini kikamilifu. Tutumie siku hii kufanya tathmini ya kina kwenye ndani ya mioyo yetu kwamba fedha imekuja ya Watanzania 371,000 walioko Tanganyika ifanye kazi gani? Ifanye kazi ya kujenga miundombinu chonde chonde katika mioyo yetu. Lazima tuwe wazalendo, tuwe mashujaa wanaopigania kulikomboa taifa katika nyanja zote za kiuchumi, kuanzia kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji na maeneo mengine ambayo yanagusa huduma za wananchi kila siku katika maisha.
Siku ya leo ni siku ya kumbukumbu ya kukumbuka mashujaa wetu, na hili zoezi tumelifanya kwa kupanda miti. Wanafunzi, hii miti ambayo tumeshirikiana kuipanda kwa ajili ya kumbukumbu ya mashujaa wetu, muitunze, mjitahidi sana kumwagilia maji, kwa sababu hii miti ni matunda ambayo nyinyi wenyewe mtakuwa mnayatumia. Na matunda, miti hii mkiitunza vizuri, haifi leo wala kesho, na itaendelea kuzaa miaka baada ya miaka. Hata mkitoka nyinyi, watakao kuja wengine, wanafunzi wengine watatumia hayo matunda.